Naelewa wengi mlijua kwamba atashinda Mchenga, wengine mlijua atashinda TMT. So majibu tayari nadhani mnayo, right? Yes, great stuff, great stuff, great stuff. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hii hapa. This is the best show in town. I hope you guys are enjoying this show like nobody's business. Na hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo.
Yes, ni kwa wale watu ambao wanapenda na wanaamini kwenye nguvu ya kupewa msaada zaidi ya kuliko kazi. Kuna watu wanajua kuomba msaada sana wa pesa and not kazi, na unakuta mtu ana afya nzuri tu na ana uwezo wa kufanya kazi, hata kuwasha mkaa kwenye baa tu au kuosha vyombo na nini, afu at the end of the day akapata pesa, lakini anaamini kwenye kuomba msaada wa pesa kila siku kuliko kuomba kazi. Tuache kutegemea watu wengine kupata pesa. Itafika point kwamba utaishiwa na pesa au watu wengine watakuzoea kwamba kazi yako kila siku ni kuombaomba na kitu unaweza kujitafutia wewe mwenyewe. Tusiwe tunategemea kuombaomba pesa, tujitafutie kazi. Kama una uwezo wa kufanya kazi, una nguvu, una afya na una kila kitu imekamilika, tujaribu kutafuta kazi kuliko msaada zaidi, maana maisha siku hizi yameshakuwa magumu sana.
Kweli design kama nahisi hilo ni somo ambalo pia umelielewa, right? Lakini tuko na wageni studio, tutamfahamu mmoja baada ya mwingine pia, na tutajua ni sababu zipi ambazo zimeweza kuwafanya wahusike leo ndani ya show. Kumbuka it's crazy and it's been here and it's doing it good, right?
Tunaanza hapa.
Mi naitwa Frank Kilangi, ni msemaji mkuu wa Takers Entertainment.
Takers Entertainment, right?
Takers Entertainment.
Great stuff, great stuff. Kabidhi mic mwana pia tumsikie hapo.
Yeah, mi naitwa Emmanuel Adam Mabulanga au kwa jina lingine anajulikana kama Ace Black, ni official producer wa Takers Entertainment.
Nice.
Okay.
Mimi naitwa Rafael Ntila, ni official advisor wa Takers Entertainment.
Nice. Hapa.
Yo, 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 mi naitwa Randy, ni msanii kutoka The Takers.
Okay.
Yeah, I'm Chun. Mimi ni msanii pia wa The
Kutoka The Takers.
Okay.
Takers. Yeah.
Sasa ni nani ambaye hajaja leo ambaye anayuko The Takers?
Ambaye hajafika leo, kuna Lamba D,
Ni msanii au?
ni msanii huyo. Lamba D ni msanii vile vile, yupo CEO mwenyewe hajafika.
Okay. Wewe ni msemaji mkuu.
Ya Simon, ya mimi ndo msemaji mwenyewe.
Kazi yako haswa ni nini? I wanna know.
Kazi yangu mimi kabisa, yani kuzungumzia masuala yote ya kampuni.
Yes.
Unaelewa eh? Kuzungumzia yani, kwa hiyo uwezi hao wote hawezi kuongea kitu chochote.
Mimi ni client tuseme, mimi ni client.
Wewe ni client, lazima upitie kwangu.
Wewe ni msemaji wa Takers.
Yeah.
Hebu nielezee nini maana ya The Takers yani.
Maana The Takers, Takers kama Takers ni kampuni ya entertainment ambayo tumeanzisha kwa malengo makubwa kwanza ya kujiajiri wenyewe.
What's up?
Kwa sasa hivi bado ni kampuni changa, bado sisi wenyewe ndio tunaojichanga yani. Unaelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye mategemeo yetu ni kufika mbali.
Mmeshaenda BRELA, mmeshasajili kila kitu.
Yeah, tulishaisajili kila kitu yani, kila kitu yani.
So you guys are legit. Sawa.
Kila kitu.
So hauimbi.
Mimi siimbi.
Kazi yako tu ni kuwasemea hawa.
Yeah, semaje.
Basically kama ni PR.
Yeah.
Yeah, wewe ni kama PR.
Yes.
So I think maswali mengi ni kwa wasanii.
Mule mule.
Kidogo ambao utashindwa kuyajibu utajibu wewe, si ndio?
Yeye atazungumzia Takers, wasanii atazungumzia usanii.
Yeah. Yeah, kwa
Na kuna advisor. Kuna watu wawili ambao kwenye hili kundi ambalo sio rare kuwakuta kwenye makundi mengine ya entertainment kama msemaji, sijui msemaji mwingine nilimtoa nakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo mbali na usemaji una mchango gani mwingine kwenye kundi?
Mchango ndio nao kwa upande wa wasanii about styles na lifestyle yao peke yao mtaani, na pia wakati wa production pale studio, kwa kuna mambo baadhi ambayo kwamba mimi ndo nimepewa majukumu kuyasimamia. Unaona?
So ukiwa kama advisor, ina maana hakipiti kitu kwanza bila wewe kuapprove.
Ndio.
So hiki ambacho tutakitazama leo wewe ndio uliapprove.
Ndio.
Kikiwa kibaya, kikiwa kizuri, lawama zikudondokee. Hao jamaa wao walishamaliza shughuli yao. Tuzungumze na producer pia. Issue ni aje?
Fresh kama kawa.
Kwema, una muda gani toka umeanza kufanya hizi kazi za The Takers?
The Takers. Sasa hivi almost ni kama miaka 5.
Mitano. So hakuna projects zingine, side projects, wewe una deal tu na The Takers, au?
Hapana, na project zangu zingine huwa nafanya.
Ah, okay.
The Takers ni bendi au ni kundi ama ni inasimamia msanii individually?
The Takers ni kampuni, sio kundi. Ni kampuni ambayo inasimamia wasanii, wanamuziki yani.
No, okay.
Yeah.
Na hao ndo mmeanza nao au?
Wapo watano ndo tumeanza nao.
Watano.
Waliofika leo ni wawili.
Bwana we, this is a large group of team of people, bro.
Na
Very.
Hii ngoma inahusu nini?
Hii ngoma inahusu kijana wa Kiafrika, African boy.
African Boy. Iko katika maadhi gani?
Maazi ya Kiafrika.
Kwa hiyo ni kuna vigoma nini?
Lakini kuna vigoma lakini maazi ya Kiafrika. Kwa hiyo watu tumefanya, kuna watu wamechana na kuna watu wameimba.
Kitu gani kwenye African Boy umemuimba?
Ah, okay.
Tumemzungumzia kijana wa Kiafrika, maisha yake jinsi alivyo.
Maisha yake yakoje?
Yaani maisha kama mchana kijana wa Kiafrika ukiamka hustling, kutafuta, umeona? Na pia tumejisifia sisi yani. Yaani unajivunia wewe kuwa Mwafrika.
Okay.
Umeona?
Umerap, umeimba?
Mimi ni rap.
Umerap.
Yeah.
Kwa nini The Takers? Kwa nini sio other group nyingine yoyote au other entertainment business yoyote?
Naweza kusema kwa sababu The Takers, kwa sababu mimi hapa kama Run D, mimi nimezaliwa The Takers.
Yes.
Yaani The Takers iko ndani yangu mimi hapa.
Oh, kuna hospitali, wana hospitali hapa.
Yaani ninaposema kuzaliwa, yani ninaposema kuzaliwa yani sijamaanisha kama ni hospitali.
No, umezaliwa The Takers umenishtua. Mimi nimezaliwa Ocean Road.
Yaani The Takers iko ndani ya mimi hapa.
Aha, okay.
Kama hata sijawa Run D, The Taker ipo ndani yangu. Yaani dream tayari ilikuwepo yani.
Nyie ndo wanasemaga mmekunywa maji ya bendera.
Yes.
Ikitokea leo The Takers ikashindwa kusimamia shughuli zako, utaweza kwenda sehemu nyingine? Tayari ushaongea maneno haya hewani kweli bro?
Yaani haya maneno ninaongea hapa sio kama siwezi kwenda sehemu nyingine, sababu this is business unajua.
Sasa ushasema kwamba wewe The Takers is everything.
Kwa hiyo hapo The Takers ni njia, sio mimi tu. Hata msanii mwingine yoyote anaweza akaja pale Takers, sawa? Akafanya kama vile daraja, akaenda step moja, akiona kwamba anaweza kuwa yeye kama yeye bila Takers, it's okay.
Wewe uko The Takers muda mrefu sana.
Mimi niko The Takers. Yeah.
Na kikubwa
Na sio kwanza, umezaliwa humu na yes. Vipi kuhusiana na msanii ambaye anatoka nje? Unahisi ni nini ambacho anahitaji awe nacho ili aweze kuingia The Takers?
Kitu kikubwa kwanza awe na style.
Nini?
Awe na style.
Style.
Si anafanya muziki, anaimba, anachana, awe na style.
Style.
Kama ukimsikia unajua huyu ni fulani. Hicho ni kitu kimoja kikubwa sana cha msingi.
Yaani style ya kwake mwenyewe, yani hata ukiwa chumbani, chumba cha pili ukisikia unajua huyo Beka Title, huyo nani hivyo, stuff like that, eh?
Yani tunajua yani kwa sababu muziki ni biashara unajua. Kwa hiyo utofauti nao pia una matter.
Kuwa kwenye kundi, as in kuwa kwenye kampuni ambayo inasimamia wasanii wengi, ni ngumu sana kwa msanii mmoja kumoutshine mwingine, unajua. Kwa sababu ni, lazima kila mtu analelewa sawa na wasanii wengine. So nyinyi mmejipangaje kushine wewe kama wewe, wewe kama wewe kwenye kundi ambalo kuna wasanii wengi katikati yenu?
Watano.
Watano.
Cha kwanza kabisa sisi ni family.
Sawa.
Yaani ni family. Kuacha ule uteka, yani sisi ni family. Sababu wote tumekuwa sehemu moja. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, ni family, kwamba ule upendo ndani yetu upo. Kwamba huyu akifanya kazi, mimi lazima kama sijaipenda namwambia.
Hivi unajua ukiperform on stage, watu wakikushangilia wewe kuliko huyu, hawajui familia wala nini. Ndio ile wewe umejipangaje kwa ajili ya kushine kwenye mziki wewe kama wewe?
Cha kwanza mimi na work kwenye style yangu mimi ambayo nataka ni create ambayo iwe tofauti na mtu mwingine ili niweze kushine zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo na pia kama ikatokea kwenye show nimeshine sana kushinda mwenzangu, ina maana kuna sehemu yupo wrong. Ina maana tutabidi tukae kama wana Takers, kwa nini imekuwa hivi?
Kwa nini iliamua kuitwa The Takers? Kwa nini sio African Empire Music? Kwa nini sio yani anything else?
Hilo jina lako ka sinema ya Nigeria.
Bwana, limekuja hapa hata kulitaja kwa mtu inakuwa shughuli, African Empire Music. Thank you walai.
Tuliamua kuita The Takers. Kwanza kabisa lengo letu kubwa ni kuwa kuja yani kuteka, yani kuichukua ile sanaa kuipeleka katika level nyingine, kinamna vingine, kivingine yani zaidi. Unaelewa?
These guys came in sorted.
Mnaiteka, mnapeleka.
Huu unajua huyu jamaa msemaji kweli aisee. Oh, tufungue sasa hivi tunaondoka na mchongo wetu time hapa. Design kama ndo unakuwa unahusika kinauma noma.
Welcome back in the building, guys. Na sasa hivi ni time ya mchongo, nitakwambia mambo 10 au jinsi ya kuwa in love, jinsi ya kupenda au mambo ambayo lazima uyazingatie ili ku keep your relationship together. Cha kwanza lazima umsikilize mtu, pay attention, msikilize bila kumuinterfere, unajua. Usikivu ni kitu kimoja ambacho kinahitajika sana katika love. Something else ni kuongea unachokijisikia. If you really unahisi kama umeonewa au umeumia, Ongea. Kama unahisi kama vile baby yako hawapay attention sana kwako, mueleze. Yaani ongea kile ambacho unachojisikia. Sometimes usichukulie vitu kirahisi na kusema I understand. Sometimes it's good kujielezea how you feel. Kingine pia unaambiwa toa zaidi, kama ni zawadi, kama ni nini. Hii ni generally kama kwa watu ambao wanahitaji msaada kwenye nini, unashauriwa utoe zaidi kuliko kupokea. Usio ukatoa kwa ajili ya kupata benefit baadaye. No, hiyo inakuwa haihesabiki. Toa kwa ajili ya, yani umetoa imeenda and there's no way inaweza kukurudia in one way or another. Then omba bila kukoma. Hii ni katika dini zetu tunashauriwa kuomba. Yani there's no, huwezi kumpenda mtu kama wewe mwenyewe humpendi Mungu au humjali Mungu na vitu kama hivyo. So unashauriwa kuomba bila kukoma, Mungu akusaidie katika maisha yako. Kingine pia unaambiwa jibu bila kubishana. Kama labda una jambo ambalo unataka kulielezea, lijibu kama mimi nahisi ni hivi na hivi, na usibishane. Maana mabishano yanaleta kwenye, one thing inaweza ka lead to another, unashangaa kwa mabishano mnapigana tena na vitu kama hivyo, mnaishia polisi na vitu kama hivyo. So jaribu kujibu bila kubishana. Then something else, share without pretending. Share without pretending. How do I put it? Share without pretending. Shirikiana na jirani yako bila kujifanya, unajua, bila kuigiza, bila kufanya show off, unajua.
Kuigiza.
That is real love. Mtu anayefanya bila kuonesha, sijui mtu hawezi kutoa msaada bila kuweka on Snapchat, sijui nini, unatoa milioni 10, no, hiyo ni show off. Sawa. Kingine pia usilalamike, watu wengine wanakuwa wanalalamika sana, kitu kidogo tu, baby mbona hujanipokea simu, sijui nini, like vitu vidogo vidogo tu unakuwa unalalamika, you whining and whining. Sometimes usichukulie vitu vingine just easy and sweep it, unajua, under your feet. Then kitu kingine kuwa mwaminifu. Kuna watu wengine, this is kwa wale wasanii ambao wanajimbaga imbaga, sio wananiumiza, sijui nini, lakini ukiangalia katika mahusiano yao, wao ndio wa kwanza kutokuwa waaminifu. So yani inahusu wale ambao wanakuwa sio waaminifu afu ni wa kwanza kulalamika kwamba eti oh, bibi yangu sio mwaminifu. Psh, you are not mwaminifu. Then vile vya mwisho ni kusamehe bila kuadhibu, like I forgive you, I forgive you, sio ile kwamba nitakulipizia siku moja, no, samehe alafu achia. After mwisho pia toa ahadi ambayo utaweza kuifanikisha at the end of the day. It's very easy, a bit long, but I'm sure you can pull it off. Nifungie safe, tena kwenye short break.
Naam.
We'll be right back.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. Hope you guys are enjoying the show vizuri tu bila matatizo yoyote, au sio? True that.
Let's make money.
Let's make that money easy as that, simple tu. Kwa hiyo mimi nataka kujua, mkabidhi producer nimsikie mwanangu. Unafanya kazi na wasanii watano.
Yeah.
Vipi? Kuna ugumu wote, kuna urahisi?
Unajua kazi ni kazi. Na kila kazi hakuna kazi rahisi wala kazi ngumu. Inategemea na mood ya mtu inapokuwa kwa muda huo.
Okay.
Ila kwa wasanii wangu ambao wapo The Takers, kuna muda inatokea kunakuwa kuna kazi ambayo lazima mimi nitumie nguvu ya ziada jinsi ya nitake ninapoona mstari umenyoka ndo hapo napokuwa nashikilia.
Muziki umebadilika. Zamani ulikuwa na shine wasanii tu, lakini siku hizi hadi maproducer wana shine kinoma noma. Ukisikia kidogo ngoma unataka kujua ni nani katengeneza.
Producer nani ya?
Yeah.
Ukimara hivi interview kidogo producer kahusika, vitu kama hivyo. Wewe kama producer wa The Takers umejipanga vipi ili kuweza pia kushine out watu wakujue na nini?
Mimi kama producer, cha kwanza ninacho focus, nina focus kwenye style yangu. Unajua sasa hivi maproducer wengi sana wana copy sana.
Yeah.
Utasikia hata kuna muda mimi nakaa nasikiza top 10, unakuta nini, naona hizi nyimbo zinazopigwa hapa kama za West Africa. Lakini kile kitu cha kwetu bado hatujakipata. Angalau sasa hivi ndo kwenye visingeli inaweza kuja, unaweza kusema kitu cha kwetu. Kwa hiyo mimi nilichojipanga ni kwamba ninakuja na style yangu ambayo hata leo hii mkisikia kazi ambayo nimefanya mimi utasema.
Kwa hapa tunasikiliza vitu vitatu.
Vita
Tunasikiliza kazi ya producer, tunasikiliza kazi ya wasanii, alafu tunasikiliza na kazi ya bwana advisor ambaye alitoa go ahead.
advisor na PR, na PR.
Alitoa go ahead.
Target yenu ya wasanii yenu ni ipi? Mnataka wafanyaje? Malengo yenu ni yapi?
Malengo yetu sisi kabisa kama Takers Entertainment, kwa wasanii waweze kufika mbali zaidi, wasiishie Takers tu.
Mbali ni wapi?
Yaani wafike, wajulikane, yani tuseme Afrika na duniani kote.
Kwa hiyo fame,
Great stuff.
Fame hiyo.
umaarufu tu unataka.
Umaarufu wafanikiwe kila kitu yani. Kwa sababu hamna, kila mtu hapa duniani anafanya kitu ili afanikiwe.
Ngoma inaitwaje?
African Boy.
Wow, press play. African Boy right now.
Boy.
Naam, African Boy. What do you think? On a scale of 10?
Why? Why are you doing this to me?
Ah, life is hard, eh? Life is tough.
Okay, I can say it's a good start. Nimependa. The flow is good.
Scale of 10.
Scale of 10, I'll give you guys a 6.
Yeah, I was going for a 6.
You're going for a 6 too.
Yeah. Ngoma kali, ngoma iko poa sana.
Yeah.
Video pia ameweka uasilia hisi na hisi Africa, right? All the pictures and everything, great stuff. So, ndo safari yetu ndio imeanza.
Yeah?
Yes.
Wait, let me be clear. This song ndo wameimba wote watano. Waliimba Wote watano.
Wameimba wote watano. Wote watano.
Yeah.
Lambadi, Tune na Randi.
Na itakuwa ni hivyo kwenye kila nyimbo zinazotoka wanaimba watano watano?
Panda. No, no. Hii tumeamua kwamba ndo nyimbo yetu ya kwanza.
Yes. Okay.
So waanze wote
Kwa nini hamja balance gender?
Gender? Kwenye kubalance gender hapo sio kwamba hatuja balance. Unaelewa?
Ila
But we are tupo kwenye mchakato wa kutafuta watu, na ukishaangalia watoto wa kike mara nyingi.
Ah, no, that was the excuse that was coming.
I'm sitting next to you. Malizia neno ulikuwa unasema.
That was the excuse that was coming.
Watoto wa kike wamefanyaje?
Watoto wa kike mara nyingi I think they are not committed.
Sumbua sana.
I can say that.
What?
Most of them, they are not committed.
Do you guys really think it's true kwamba watoto wa kike were not committed?
Not all of them.
Most.
I'm actually talking about most of them. We are committed. Nyie tu ndo mtupagi chance.
Tena kwenye short break, tukirudi tukae chemba tu discuss topic pia ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Easy as that. Great stuff. Naam, tumerudi mjengoni na ni CHEMBA. Topic ambayo iko mezani iko simple sana, inasema hivi.
Unadhani Bongo kuna ushabiki wa dhati ama bendera fuata upepo? Kwako. Kwenye kazi za entertainment.
The entertainment. Naweza kuwa katika asilimia 50 na nasimama kote. Kwamba kuna sometimes watu wanafuata bendera, wengine
Ukipima kwa asilimia kubwa, maana nani, yani ukaguzi huwa unachukua ile haiwezi kuwa nusu nusu.
Haiwezi kuwa nusu nusu. Tuseme weka upande mmoja uzito mkubwa sana.
Kuna ile moja imemzidi. Hata point moja tu imekuwa imemzidi mwenzake.
Point moja. Bwana, mara nyingi wanafuata upepo.
Okay, great stuff.
Kwako?
Aisee, upepo.
Kwa nini unasema hivyo, producer?
Unajua sisi ndo tupo mtaani, alafu ndo tunakaa na mashabiki wenyewe, ndo tunaona asilimia kubwa wanafuata upepo.
No, okay. Great stuff kabisa. Mike pia tumsikie anasemaje.
Ya, hata mimi upande wangu wengi wanafuata upepo. Hata ukifuatilia tu issues zinavyo trend mtaani nini na nini, unaona kabisa wengi wanafuata upepo, hawafuati uhalisia.
Naam. Bwana, kazi nzuri, alafu tukukwambia bwana, umeapprove kazi nzuri ya mtaani.
Asante. Asante.
Great stuff. Hapa.
Mimi ninavyoona yani wabongo tunakuja kuja lakini bado upepo yani. Ukikaa ukiangalia yani, na sababu kubwa ambayo inafanya watu wengi kufuata yani wimbi la watu wengi ni kwamba watu wengi tunakuwa tuna ukosefu wa elimu juu ya kitu fulani.
Bado upepo. Kwa hamna ushabiki wa kweli hapa.
Yes.
Upepo.
Upepo pia. Yaani kama upepo umekiki sana ndani.
Upepo.
Shemeji.
Upepo.
Upepo eh? Hamna ushabiki wa kweli.
Yes, I'm shabiki wa kweli. Yaani mtu anakwambia ni shabiki wa kitu fulani, lakini ukikaa tu ukimpa maneno mawili watatu alafu mkakaa wale opposite, yani kama let's say wewe ni Simba Yanga, sawa.
Ciao.
Hajui kutetea.
Sisi hapa wa Yanga tukawa nyingi kuliko wewe. Tukikuambia tu mara mbili tatu naona ishaingia Yanga. Sasa ni nini hiyo sasa? Asikia, lakini kweli you guys have a point.
True that, true that.
No, lazima ujisimamie bana. Kama ni no ni no.
Then kama Bongo hakuna die hard fans and we need to change that, I say.
Hamna.
Kwa yule ambaye anatazama show pia time hapa, we need to change that, tuwe na die hard fans, kwamba ukistick umestick, yani ukisema ni love ni love, kulikoni kusikilizia na kuona watu watasemaje. Kwa kumalizia tu advisor, unawaambia nini mashabiki kwa sababu mkwaju ndio huwa hapo tayari na wanatarajia mengi sana kutoka The Takers?
Wa expect mengi yatafata kwa sababu tumejipanga.
Okay.
Na naamini wasanii wetu ni watu ambao kila siku wakiingia studio wakikutana na producer wetu, kikubwa anachofocus ni kwenye kucreate style.
Naam. Fresh. Mimi najua hawezi kila sio kila mtu anaweza kapenda The Takers yote. Kwa hiyo tuanze mmoja mmoja. Instagram.
Tune 1995.
Okay, true that hapo.
Run DTZ, Run DTZ, Instagram, Facebook, Twitter, Run DTZ unanipata.
Safi. Hapo
Ira 3591.
hata unaweza kuwa na fans ujue, yani kama wewe jamaa anawasimamia wale.
Yeah.
Kama alivyo Babtale na nani, unajua mkabidhi mic producer pia.
Ace Black TZ.
Ace Black TZ.
Great stuff, great stuff.
Yeah, Ace Black.
Mimi Kikala Shavi, na Takers _TZ.
Dada hapo.
Okay. Follow me on Instagram at Vanilla Dama, guys. I love you so much. Kwako?
T4 360 Evil, simple as that on all social networks. Oi, tunashukuru sana kwa wale wote ambao mmeweza kutune in toka mwanzo mpaka now. We love you, man. It's just been a long weekend, najua wengi mmechoka. So enjoy the Monday as it lasts, sababu we're coming up to a week that is going to be busy and fast. Tukutane same time, same place kesho. Shukrani sana kwa hao jamaa pia kuweza.